Ndio, jina lako nani, unatoka wapi na Yesu amekufanyia nini? Pia umeshindwa kuondoka mpaka utoe ushuhuda vizuri. Hebu eleza watu duniani wanaokutazama kutoka makabila na nchi mbalimbali, Mungu amekufanyia nini baada ya maombezi kwako? Zungumza.
Ya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Vumilia, natoka Kansas City, Missouri, na leo niko hapa Wichita kwa ajili ya kuja kuonana na mtumishi wa Mungu. Nilianza kumfuatilia tangu mwaka wa 2020. Nilikuwa ninaumwa na nilimjua kwa sababu ya kakaangu ambaye anaishi Kigoma. Alinitumia namba zake akaniambia kwamba nitafute kwanza mtumishi huyu anaweza kukusaidia kwa maombi. Kabla ya kumtafuta nilikuwa nakutana na watumishi wengine. Walikuwa wananiomba pesa, nasema hao ni watumishi gani watu wa Mungu kuombana pesa hivi? Lakini nilipompigia baba hapa, yeye alikuwa tofauti kwa sababu hakuniomba chochote, niombea tu. Akaniambia tu niachane na mambo yote ya dunia. Nilikuwa navaa mawigi, nilikuwa nanawia mikorogo, nilikuwa navaa suruali. Akaniambia yote niachane nayo, na nilipofuata maneno aliyoniambia nilipokea uzima kweli, nilipona kwa sababu nilikuwa naumwa mgongo, ulikuwa unanisumbua sana. Mgongo ulikuwa unakaa moto kila saa kila saa, hadi nikichukua chupa ya IC ambayo imekauka nikiweka huku mgongoni hivi, dakika 3-4 inageuka yote maji. Lakini pastor aliponiombea hapa nilipata uponyaji hadi sikia leo hivi mimi ni mzima. Namshukuru Mungu sana.
Hallelujah, hallelujah.
Yeah.
Unatokea?
Natokea Kansas City, Missouri.
Kansas City.
Yeah.
Huyu mama aliyetoka hapa ni punde unamfahamu?
Ya, nafahamu jirani yetu.
Alikuwa na shida anazozungumza.
Ya, alikuwa kila siku anakia pale kwetu anatuambia kwamba mwili unatotoa na mapele akigusa maji ya baridi.
Mapele,
Lakini sikia leo tunamshukuru Mungu sana, aligusa maji ya baridi lakini hakutokea chochote. Tunamshukuru sana Mungu azidi kumtumikisha mtumishi wake Robert.
Amen.
Yeah.
Amen. Watu wakitaka kutuona kwa YouTube kufuatilia waandikeje?
Ukitaka kumpata mtumishi Robert, unaweza enda YouTube unaandika Robert TV Tanzania. Utapata kila kitu, maombezi pale vile, na kwa namba unaweza kaongea.
Amen.
Unaweza kupatikana kwa namba gani?
Yes, sawa kabisa. Mpendwa mtazamaji, ukitaka kutupata pia, unataka kuona ziara za Bishop Robert katika state mbalimbali hapa Amerika, ziko special zimetengwa. Unaandikaje? Tumejifunza pale.
Unaandika Robert TV US 2022.
Yeah. United unaandikaje?
Robert TV Tanzania US 2022.
Aya, unasikia US 2022 unampata.
2022.
Hizo ni special tu kwa ajili ya ziara Bishop Robert. Kwa hiyo kwa sababu ukienda kwa YouTube wanaonyesha zile ambazo zimekuwa zimeangaliwa sana. Kwa hiyo zinafunika zile ambazo zimeangaliwa kidogo. Kwa hiyo utakuta utaona za zamani za zamani muda wote. Lakini ukitaka kuona ambazo ni latest kabisa, basi unakwenda specifically. Unaandika Robert TV USA 2022, 2022, basi una nafasi ya kupata zile zile unazohitaji ambazo ni current. Bwana akubariki kwa sasa. Bye bye.
Bye bye.